Mradi huu una faida kubwa sana. Moja kubwa ni kwamba tutapata umeme mwingi wa kutosha. Sasa mradi huu tunazalisha megawati 2115. Lakini na megawati ambazo sasa tunazitumia zaidi ya 1500 tulizonazo ni umeme mwingi wa kutosha, na mwingine tutauza nje ya nchi. Lakini faida nyingine ambayo tutaipata ni kwamba tutapata umeme wa gharama nafuu. Na ninaposema umeme wa gharama nafuu, Watanzania waelewe kwamba vyanzo vingi vyote tulivyonavyo umeme vina gharama zake za uendeshaji, na ndio zinapelekea wananchi kulipia gharama hiyo. Umeme wa maji gharama yake sio zaidi ya shilingi 36. Hata kama kutakuwa na mabadiliko ya bei haitazidi shilingi 50. Lakini umeme wa gesi ambao unapatikana chanzo cha gesi, na tunayo gesi inatoka Mtwara, inatoka Songo Songo pale Kilwa, ule ni shilingi 147 kwa unit. Lakini umeme ambao sasa tunautumia huu wa mafuta kwa kutumia majenereta, huu ndio wa gharama kubwa, kwa sababu gharama yake ni kuanzia shilingi 440 mpaka shilingi 600. Gharama ambayo leo Watanzania tunatumia hela nyingi kulipia umeme kwa unit moja. Stadi hii ambayo ilifanywa na viongozi wetu hawa, rais wetu Mama Samia na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waligundua kwamba nchi nyingi zinazotumia umeme wa maji wananchi wake wananufaika sana kwa kulipa gharama ndogo, na kwa hiyo ni rahisi kuendesha pia shughuli zote zile za kibiashara. Kwa Tanzania tunakwenda huko sasa kununua umeme wa unit moja kwa shilingi 36. Hata kama kutakuwa na gharama nyingine haitazidi shilingi 50, jambo ambalo tunaamini hata mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Kazi hii inayofanywa na makampuni haya mawili, Elsewedy na Arab Contractor, tulikuwa na makubaliano ya kukamilisha kwa wakati na sisi kuwalipa kwa wakati. Faraja ni kwamba mradi huu tunaendelea kulipa kwa wakati. Lakini mradi huu mnajua, hizi ni ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia viongozi wetu wawili waliamua kutekeleza ndoto hii, nao ni marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki, kwa pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye bado yupo na anafanya kazi. Hawa ndio walifanya maamuzi ya kujenga mradi huu. Ili mradi rais wa Jamhuri ya Muungano yupo, ili mradi na sisi wasaidizi bado tupo, kutoka ngazi za juu mpaka kwenye wizara na watendaji wetu. Nataka niwahakikishie Watanzania huu mradi utakamilika kwa wakati, kwa sababu fedha tunayo, wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, wataalamu wetu mainjinia wanasimamia, na taasisi yetu au shirika letu la umeme likiwa ndio jukumu lao kubwa, wanaendelea kusimamia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia kukamilisha kama ambavyo tumekubaliana.